Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Asharatu Asbabin Lilwiqayati min as-sihri wal aini, mambo 10 au asbabi 10 ambazo Muislamu anapaswa kujikinga kutokana na uchawi na kijicho. Jana tulianza na utangulizi almuqaddimatu wa Sheikh ambaye alichokiandaa kitabu hiki, na tukaishilizia fa amma almu'minu, imma mu'mini wa kweli, mu'mini ambaye ana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, fahuwa min khairin, mu'mini huyo yeye anaishi katika khairi, ila khairin, zaidi ya khairi, fi jamii ibtilaatihi, katika mitihani yote anayojaribiwa muumini huyo, kila mtihani ambao atakaopata huyu muumini, ima mtihani wa mabalaa, wa shida, muumini huyo yeye anajalia mtihani huo kwake ni kheri, na kadhalika akipewa mtihani wa neema na furaha, basi muumini huyo pia kwake ni kheri. Kwa hivyo qala musannifu rahimallahu ta'ala, fa amma almu'minu, ama muumini wa kweli, fahuwa min khairin ila alkhairi, anaishi katika maisha ya kheri zaidi ya kheri. Pindi ambapo muumini huyo fi jamii ibtilaatihi, anapopitia katika mitihani yote ambayo anayojaribiwa. Jana tukaeleza kwamba mwanadamu katika maisha yake anaweza kupewa mtihani kupitia maisha ya raha na neema, na pia mwanadamu anaweza kupewa mtihani katika maisha yake wakati wa shida na mabalaa, kama tulivyosoma, fayubtala taratan birrakhai wa ni'ma, kwamba ataondwa mwanadamu katika maisha ya raha na neema. Wayubtala taratan ukhra bishiddati wa niqma, kwamba atapewa mitihani kwa mara nyingine tena huyo mwanadamu kupitia mateso na shida. Tulieleza kwa undani, lakini yote hayo malengo ni nini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tukapata malengo kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, liyajzi alladhina asau bima amilu, kuwapa mitihani hiyo lengo kuwalipa wale ambao watakaofanya vibaya katika yale wanayoyafanya, ima kupitia neema au shida. Na kadhalika wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, malengo mengine ya Allah kuwalipa wale ambao wanaofanya vizuri katika neema au shida zao. Kwa hivyo muumini wa kweli maisha yake ya duniani anaishi kwake ni kheri, ima akijaribiwa mitihani ya maradhi, shida na tabu, kwake ni kheri, na pia akipewa mitihani Ya afya na neema pia kwake ni kheri. Fan Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, amesema mtume wa Allah, ajaban limuminin, ni ajabu mno kwa mu'min, ni ajabu mno kwa mu'min. La yaqdi Allahu lahu shay'an, hahukumu Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye jambo lolote. Tukisema jambo lolote tufidu al-umum, ambalo linaingia ima liwe la kheri na neema au liwe la shari na shida. Basi Allah subhanahu wa ta'ala pindi atakapohukumu kwa mja wake huyo, ima kheri au neema au imma shida pamoja na mabalaa, Allah atakapohukumu kwa mja wake mu'min wa kweli, illa kana khairan lahu, isipokuwa jambo hilo linakuwa bora au linakuwa la kheri kwa mu'mini huyo. Wangapi ambao wamepatwa na mabalaa kisha mabalaa hayo wakajalia ni adhabu katika maisha yao, wakajalia mabalaa hayo njia ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia neema mbalimbali, kisha neema hizo zikawapelekea kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ima mali zao, afya zao, akili zao, kadha wa kadha. Kwa hivyo mu'mini wa kweli kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahukumu kwake yeye ima neema au shida na mabalaa, illa kana khairan lahu, isipokuwa jambo hilo linakuwa kheri kwa mu'mini wa kweli. Wa thabata fi sahihi Muslim, na pia imethibiti katika sahihi Muslim min hadithi Suhaibi, katika hadithi ya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah amesema, ajaban li amri mu'minin, ajabu mno katika jambo la mu'mini, ni ajabu mno katika jambo la mu'mini. Inna amrahu kullahu khairun, hakika mu'mini huyo mambo yake yote kwake ni kheri. Mu'mini huyo mambo yake yote kwake yeye ni kheri. Walaysa dhaka li ahadin illa mu'minin, na jambo hilo halipatikani kwa yoyote isipokuwa kwa mu'mini. Jambo hilo halipatikani kwa yoyote isipokuwa kwa nani? Kwa mu'mini wa kweli. In asabathu sarra'u shakara, mu'mini wa kweli pindi anapopatwa na jambo la kumfurahisha, jambo ambalo lenye neema kwake, basi anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wamejaliwa neema za mali, afya, akili, macho, masikio wa kadhalika, kisha wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo Allah amewajalia juu yao. Bali sisi tunajalia kwamba neema ambazo Allah ametujalia tumepata kwa ujanja wetu, tumepata kwa akili zetu, tumepata kwa jitihada zetu. Haya maneno aliyasema Qarun pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia Qarun kuwa na mali na nguvu na jeshi, kisha Allah akamtumiliza mjumbe kumkumbusha kwamba mali hizo, nguvu hizo unazozipata ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Madha qala Qarun, alisema nini kumjibu? Akasema kwamba mali hizi nimepata kwa ilmu yangu, kwa jitihada zangu, Mungu wako hahusiki hapa. Ndivyo hivyo maisha yetu, tunapopata neema hatukumbuki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi jambo hilo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja kwa neema aliyokuwa nayo hapati mtu yoyote isipokuwa kwa muumini. Na fakana khairan lahu, basi jambo hilo linakuwa kheri kwake yeye, kwa huyu muumini. Wa in asabathu dharra'u, muumini huyo pindi akipatwa na mateso na mashida na tabu, fakana khairan lahu, Basi kwake yeye linakuwa kheri. Ni jambo ambalo muumini huyo anamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji kutatuliwa na Allah, wala sio binadamu wala sio wachawi wala waganga. Lakini alana shay'un ajib, unas pindi wakipata shida na mabaraha, basi wanakimbilia sehemu ambapo hapapaswi kukimbiliwa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye haki ya kukimbiliwa. Kwa hivyo muumini wa kweli akipata jambo lenye kumfurahisha, jambo ambalo analolipenda, basi muumini huyo anamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshukuru. Na pindi ambapo akipata na mabalaa na shida na mateso, basi muumini huyo sabara, anakuwa na subra, sabara, anakuwa na subra, fakana khairan lahu, pia jambo hilo kwake linakuwa kheri, linakuwa kheri. Na pia sio kila balaha na shida unazozipitia kwako ni shari. Pana, Allah subhanahu wa ta'ala anakupitisha sehemu hiyo ili akuandalie mazuri sana na yaliyokuwa bora, ima duniani au kesho akhera. Kadhalika nadhani tuishi hapa eh? Tuishi hapa insha Allah. Tukija tutakuja kuendelea falmu'minu muwaffiqu yaduru amruhu baina halaini, kwamba mu'min litaafikiana kupitia mambo hayo juu ya hali mbili. Tutakuja kuzieleza hali mbili ni zipi na maelezo ya Sheikh ambaye muallif wa hiki kitabu alivyotanguliza mkadima wake. Inshallah naqifu hina. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.